Asubuhi na mapema, makontena haya ya mitihani yalifunguliwa chini ya uangalizi mkali wa polisi. Makontena haya yakiwa na karatasi za mtihani wa KCSE ulioanza leo. Hata hivyo, mitihani hii ya KCSE mwaka wa 2021 imeanza kwa vishindo vya udanganyifu wa mitihani. Hii ni baada ya mwanafunzi wa miaka 20 wa chuo kikuu cha Kisii kupatikana akimfanyia mtihani wa Kiingereza mtahiniwa wa shule ya sekondari ya kibinafsi ya Kiamambundo eneo la Nyaribari Chache.
Sasa hivi ashawekwa kwa cell hapa Kisii Police Station. Mashtaka yake inakuwa processed na kesho asubuhi atapelekwa kotini.
Tukio lilijiri pia katika kaunti ya Busia baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 26 naye kupatikana akimfanyia mtihani babake ambaye ni mtahiniwa.
For the father is 42 years old. We have taken him to the police station and is going to be charged for contravening the NAC Section 30C of the National Examination Act.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akiwa kaunti ya Mombasa aidha ametaja kuwa wembe ni ule kwa wale watakaopatikana na watakabiliwa na mkono mkali wa sheria.
Our multi-agency team has very swiftly dealt with. The very first one, Mary Muthui, Teacher Service Commission number 866666, took an image of the chemistry paper, and of course our security features are there. We were able to know who has taken the image of the security paper. Second one has happened in Garbatula, in Isiolo, where again someone called Simon Guyo Bonaya also attempted to invade the chemistry paper, and he has also been arrested and is being dealt with.
Mwaka jana wasimamizi wa mitihani zaidi ya 27 walikamatwa kwa shutuma za kuhusika katika udanganyifu wa mitihani, huku kundi lingine la wanafunzi 287 wakitupiliwa mbali mitihani yao kwa kudaiwa kuhusika katika udanganyifu wa mitihani. Milia Kisenya, Runinga ya K24.